Zeni ndoto zenu, maisha yenu ili yaweze kuwa mazuri hapo baadaye. Sawa? Sawa jamani, watoto wangu wazuri. Kwa hiyo tunawaomba muwe hivyo. Maisha ni nyie wenyewe mtakayoyatengeneza. Hakuna mwingine atakaye kutengenezea maisha yako. Wewe mwenyewe ndio utakayetengeneza maisha yako. Wewe mwenyewe ndio utakayejitunza na kutengeneza maisha yako. Kama ni mabaya umetengeneza mwenyewe. Kama ni mazuri umetengeneza mwenyewe. Kwa sababu umetoka kwenye familia, mama anakushonea nguo, baba anakupa hela, mnakuja na kununulia daftari zimeisha, viatu vimeisha na kununulia. Mwenye kosa ni nani akifeli? Ukifeli. Kuna siku baba anakuambia usisome. Kuna siku mama anakuambia usisome. Si wote mnasoma jamani, anawaambia someni na anawahimiza. Kwa hiyo mkifeli mzigo mnabeba nyie wenyewe. Lakini pia mkidanganywa huko barabarani mzigo mnabeba nyie, na aibu pia anabeba nani? Kwa hiyo mnatakiwa mfanyaje? Mjitunze, sawa? Na msimwache Mungu, pendeni kumweka Mungu mbele, sawa? Baba pale kaongea mambo mengi, kasema mwanamke saizi, mwanaume saizi hachagui mwanamke ambaye hana kazi. Sawa? Anajua kabisa kwamba huyu akipata 400,000 na mimi nimepata 400,000, tukikusanya pamoja tunafanya maendeleo. Na mtoto yeyote au mwanamke yeyote akiwa nyumbani ambaye alichezea maisha yake, amebaki ameolewa, hawezi kujiamini kabisa wala kufanya chochote, kwa sababu atakuwa anamtegemea mwanaume. Hela ya mwenzio sio hela ya mwenzio sio yako jamani. Hela ya kwako ndio tamu, si ndio? Yaani hata ukiwa unapata 300,000, hata ukiwa unapata 200,000, hata ukiwa unapata 50,000, hiyo ni nini? Ni yako. Kwa hiyo tunaomba mjitengenezee maisha yenu nyie wenyewe. Tengenezeni maisha yenu. Sawa watoto zangu? Ehe. Tumechagua shule ya Igaga na tutakuja tutaifuatilia siku hadi siku, kwa sababu tumeshawatambua na tumeongea na wasichana, na nyie ni wachache tu katika kuwafuatilia. Sawa? Kwa hiyo tutawafuatilia ili muweze kujitunza, muweze kutimiza zile ndoto zenu mlizokuwa mmepanga kutimiza. Sawa? Wengi wanasema wanakuwa walimu. Wewe ukiwa mwalimu utafundisha wanafunzi nao watapata nao maisha yao mazuri. Ukiwa nesi utatibu watu, ukiwa pilot utaendesha ndege, utasafirisha watu. Yaani kila mtu ana ndoto zake na malengo yake. Ndio maana tunasema someni, maisha yenu yako mikononi mwenu nyie wenyewe. Mkiamua kuyachezea nyie wenyewe mmeyachezea. Mkiamua kuyabomoa nyie wenyewe mmeyabomoa. Sawa?
Vijana viva! Vijana viva! Tanga oye! Chama cha Mapinduzi! Samia oye! Acheni wi.